NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Taka za kielektroniki na taka nyingine hatarishi zote kwa mujibu wa kanuni za udhibiti wa taka za hatarishi za mwaka 2021 zimetajwa na utaratibu wake wa udhibiti umetajwa vizuri. Taka za kielektroniki kama tulivyozisema katika mada yetu hii, kwa mujibu wa kanuni ya mwaka 2021 zinatakiwa zidhibitiwe vizuri kwa kukusanywa na kuweza kupelekwa sehemu ambayo inastahiki. Sasa taka hizi sio taka za kutupa, ni mali kwa ajili ya urejelezaji na usafirishaji nje ya nchi. Utaratibu wake ni kwamba labda mwananchi anapomaliza, labda ametumia AC au kompyuta imeharibika, hawezi kuitupa kwa sababu yenyewe inanunulika. Watu wapo wanakusanya, na wale wanaokusanya sasa wanatakiwa wawe na vibali maalum kutoka kwa ofisi ya makamu wa rais, ambao mchakato wake unaanzia Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Tunawaambia kwamba taka zote sasa hivi ni mali. Taka zote ni mali, kwa maana taka ya plastiki inauzwa, inarejelezwa, taka ya chuma inauzwa, inarejelezwa, na hizi taka za kielektroniki pia zinauzwa, zinarejelezwa. Kwa hiyo wanapokuwa na hizo taka wapeleke kwenye wale wakusanyaji wadogo ambao tayari wameshasajiliwa, yeye apeleke pale, atapima, atachukua hela yake, na huku tutakuwa tumetunza mazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.